Amenipa mimi Sabra nimlee. Sabra ni mdogo, ana miaka 2, mimi mwenyewe bado mdogo, siwezi kumlea. Mama fanya uje utuchukue. Maisha yakawa magumu, mama akasema mwende Kahama. Akajitokeza huyo mkaka akasema mwende Kahama mkaishi kwa dada yangu, atawapa mtaji, mtakuwa mnauza maandazi. Kwa hiyo tukakubali, tukasema mimi nikawa ila nakataa, naambia mama tunaenda hata kwa watu ambao hatuwajui. Akasema nendeni tu. Basi akaja huyo kijana, mama akasema mimi sina nauli ya kuwapa ya kuwapeleka huko Kahama. Akasema mimi nitawalipia.
Maisha magumu alionayo yule mama yakamfanya amwambie rafiki yake amtafutie hifadhi, akawagawa watoto wakaja kwa dada wa rafiki yake.
Unaletewa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 18, unawapokea, bado hufundishi malezi eh? Na mtoto huyu mdogo alikuwa anachapwa kwa sababu ya kujinyea, anatandikwa sawasawa.
Tarehe 23 ya mwezi wa 4 2023 majira ya saa 4 za asubuhi nilipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kikundi cha wanaharakati ambao wanaitwa Wanawake Laki Moja. Hawa wanajihusisha na shughuli nzima ya kukemea na kukataa ukatili, lakini kutoa taarifa za kikatili. Alinipa taarifa Mama Sabuni kwamba kuna tukio la ukatili Kahama, anaelekea kule kwa kuna mtoto ambaye amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo nilimwelekeza afike dawati la jinsia Kahama, na alifanya hivyo, na walikwenda mpaka kuweza kumpata huyo mtoto ambaye ana miaka 2, anaitwa Sabra. Mtoto huyu alikuwa analelewa na dada yake mwenye umri wa miaka 17, kwamba watoto hawa wawili walitelekezwa na mama yao mzazi kule Mwanza. Kinachosadikika kwa yule mama alikosa kodi ya nyumba, akaomba msaada kwa kijana mmoja wa kiume mwenye miaka 22 ili aweze kumsaidia malezi ya watoto. Na kijana yule alifika na hao watoto Kahama, huyu binti wa miaka 17 na huyu mtoto wa miaka 2, akaenda kumpeleka kwa dada yake huyu binti wa miaka 17 ili akafanye kazi za ndani. Lakini mtoto huyu alikuwa akifanya kazi za ndani na kurudi kukaa sehemu nyingine ambapo alikuwa anaishi na huyu mtoto wa miaka 2. Na alipokuwa akirudi muda wa jioni kutoka kwenye zile kazi, alikuwa akimkuta mdogo wake amejisaidia, anamchapa na kumsababishia makovu mbalimbali kwenye mwili wa huyu mtoto. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mwanaharakati huyu ambaye alitupa taarifa, tunamshukuru na kumpongeza. Mtoto yule tumpeleka hospitalini kuweza kukaguliwa, kupimwa, kuona kama ameingiliwa, kwa sababu alikuwa akiishi peke yake. Kwa hiyo yapo maoni ya daktari ambayo sitayasema hapa, lakini jeshi la polisi tumefungua kesi ya kutelekeza familia, kwa maana ya yule mama sasa tunaenda kumkamata kwa sababu amemtelekeza mtoto wa miaka 17, huyu binti hajafika miaka 18 na mtoto wa miaka 2. Lakini pia tunamshikilia huyu kijana ambaye ndiye aliwaleta huku Kahama, ili sasa naye aweze akatuonyesha yule mama, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Wito kwa jamii, wazazi bado wanakwepa kulea familia zao, bado wanakwepa majukumu. Wazazi na walezi wachukue majukumu yao. Utaona jinsi gani huyu mama amemtelekeza binti wa miaka 17 na mtoto wake wa miaka 2 kisa kodi, lakini akampa mtoto wake aweze kumlea huyu mtoto ambaye ameenda kuishi katika mazingira magumu. Hili tunalikemea kwa nguvu zote na tutaendelea kufuatilia matendo haya ya kikatili ndani ya mkoa wa Shinyanga. Ninazidi kuwapongeza wanaharakati ambao wanatusaidia sisi jeshi la polisi kuweza kupata taarifa mbalimbali za ukatili zinazofanyika ndani ya mkoa wa Shinyanga, na hizi tunazisimamia vizuri kwa weledi mkubwa kabisa kuhakikisha kuwa watuhumiwa na wote wanaofanya matendo haya tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria.